Hakuna approach nyingine Yanga watatakiwa kuingia nayo zaidi ya kwenda kushambulia. Kama leo uliona waliingia na style of play ilikuwa ni attacking style of play. Ilikuwa ni 4-3-3. Midfielder viungo watatu na washambuliaji muda wote walikuwa ni watatu, approach ambayo walianza nayo. Ingawa ndio goli walifungwa lile la mapema lilionekana kama vile liliwachanganya, lakini walitulia na kuweza kuwa na concentration ya kiwango kile kile. Kwa hiyo hata mechi inayofuata dhidi ya Al Hilal, style of play itakuwa ni kwenda kushambulia, yaani hiyo haiwezi kubadilika, kwa sababu first objective ni kupata alama tatu katika mechi zote zilizobaki.
Game ya leo ilikuwa so tough kweli kweli, lakini tuambie Ali, kwa upande wako ni nani man of the match kwenye mchezo wa leo?
Kwa kweli mfungaji wa magoli siku zote Mzize unaona kabisa mchango wake sio tu kwenye kufunga magoli, of course, kwa sababu goli la kwanza unaona kabisa kwamba ni individual brilliance, yani ni uwezo wake binafsi, ile shooting aloshoot unaona kabisa.
Clement.
Kwa hiyo kwa mimi kwa kweli Mzize kwa sababu kwanza aloirejesha timu, yani psychological aliirejesha timu. Kwa hiyo kwa mchango wake aliotoa wa magoli aliofunga kwa kweli ndio to me ndio ni man of the match.
Ali, leo mwalimu amemtumia Djigui Diarra golini. Michezo mitatu iliyopita alitumika Msheri. Kulikuwa na ulazima kiasi gani wa Djigui Diarra kutumika?
Uzoefu utaendelea kuwa ni uzoefu. Unaangalia kwa mfano jinsi ambavyo walivyokuwa wanacheza. Unajua goalkeeper siku zote huwa ndio kiongozi wa safu ya ulinzi, ndio anayeongoza. Diarra unaona kabisa kwamba jinsi anavyoongoza ndio, achilia mbali nafasi. Kwa mfano kuna clear chance ambayo kwenye dakika ya 90 ya 80 na wale walipata nafasi one against one, it was one against one, akaicheza, lakini muda wote ambao anapokuwa akiongoza kwenye safu ya ulinzi na ni ball player mzuri, mtu ambaye anacheza kwa confidence ya kiwango kikubwa, kwa sababu zamani ndio kulikuwa kuna wachezaji 10 goalkeeper mmoja, lakini katika modern football timu ina wachezaji 11. Diarra ni mchezaji kama ambavyo anavyocheza watu wengine. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kina mchango mkubwa sana, lakini pia na uzoefu. Uzoefu utabakia kuwa ni uzoefu, kitu ambacho Diarra kimekuwa anathibitisha hasa katika mechi hizi, mechi za kimataifa, mechi kubwa kama hizi.
Kibwana Shomari alikuwa hatumiki sana wakati wa coach Gamondi. Amekuja coach Sead Ramovic, amempa nafasi na anaonyesha kwa kiwango cha hali ya juu, naweza nikasema kama mchezaji, kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya asiwe anatumika kwa muda mrefu, lakini once anapokuja kutumika anaonyesha kiwango kikubwa kwamba ambacho Kibwana anakionyesha kwa sasa.
Yeah, anamtumia Kibwana. Yeah. Kikubwa ndio maana wanasema kwamba kila kocha huwa ana style of play ya kwake. Na ndio sababu katika training za wachezaji huwa wachezaji tunawafundisha. Of course hata mimi pia ndio nilifundisha miaka hiyo. Tunawafundisha. Unatakiwa utekeleze mahitaji ya kocha wako. Sasa sio kila kocha ana falsafa yake. Kuna kocha ana falsafa style of play aina hii, kuna kocha mwingine ana falsafa style of play aina hii. Kwa hiyo wewe mchezaji unatakiwa kuendana na falsafa ambayo kocha wako. Kwa hiyo kwa Kibwana ni kweli kipindi kilichopita kocha Gamondi alikuwa yeye sio option yake, lakini unaona kabisa sasa hivi jinsi ambavyo mwalimu anampa nafasi na anaonyesha kile ambacho ana uwezo nacho. Kwa kweli ni kitu ambacho anathibitisha kwamba ana mchango mkubwa katika nafasi ambayo amekuwa akiitumikia, nafasi ya fullback right, na sio tu fullback right, kwa maana ya siku hizi wanaita wing back, kwa maana hata kwenye kuattack, kwenye kushambulia, kwenye full back, yani kazi yako ni kulinda tu, lakini kwa modern football wing back kama unacheza pembeni na kuna nafasi ya kushambulia, unapita unarudi nyuma kwenda kulinda, lakini unakwenda mbele kwenda kushambulia. Kwa hiyo kwa Kibwana anathibitisha kwamba kile alichonacho kweli anastahili kucheza katika nafasi hiyo.
Ali, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana. Bwana.
Oya, wewe umeajiriwa?
Sasa ushike mic nyingine.
Umeajiriwa?
Ndio.
Sasa ngoja kuelekeza.
Kisu. Oh, unasikia?
Sikiza.
Nisikilize.
Nakuelekeza.
Nisikilize basi.
Nakuelekeza.
Nisikilize basi na mimi.
Nishakuelewa nakuelekeza. Mimi nimeshaajiriwa tayari nakuelekeza. Interviews hapa kwenye watu wengi za uwanjani nakuelekeza. Subiri nimuelekeze huyo mdogo wetu anaanza kazi. Subiri. Huyu nishamuelekeza ndugu yako tayari.
Bato.
Sikiliza, sikiza kwambia mimi nakuelekeza sababu utakuja kufukuzwa, umesikia?
Nisikilize.
Mimi mwenzio uwanjani naona hapa, huu mwaka wa 9 huu. Mimi nafanya kazi hii hapa.
Nakujua Bato.
Top Level TV ni ya kwangu mimi, hii hapa ni ya kwangu mimi, Bato zote za kwangu. Nakuelekeza uwanjani kama hapo unavyoona. Umeona? Huwezi kupata exclusive peke yako kwenye mechi kama hizi.
Nakataza nisishike mic nyingine.
Sasa wewe mwambie bosi wako sasa unakutazama mazingira magumu wewe. Wewe utakuja kufukuzwa kwa interview za watu.
Bato, nimekuelewa.
Umeona? Wewe unapata mazingira magumu.
Nimekuelewa.
Kama mwenye mali yake anaamini hiko kitu sio sahihi, alafu wewe unalazimisha kwamba hiko kitu ni sahihi. Nilizungumza kwa
Angalia kwa mfano jinsi ambavyo walivyokuwa wanacheza. Unajua goalkeeper siku zote huwa ndio kiongozi wa safu ya ulinzi, ndio anayeongoza. Diarra unaona kabisa kwamba jinsi anavyoongoza, ndio achilia mbali nafasi. Kwa mfano kuna kile chance ambayo ni dakika ya 90 ya 80 na wale walipata nafasi one against one, it was one against one, akaicheza, lakini muda wote ambao anakuwa akiongoza kwenye safu ya ulinzi na ni ball player mzuri ambaye anacheza kwa confidence ya kiwango kikubwa, kwa sababu zamani ndio kulikuwa kuna wachezaji 10 na goalkeeper mmoja, lakini katika modern football timu ina wachezaji 11. Diarra ni mchezaji kama ambavyo anavyojua na moja kati ya kitu ambacho kina mchango mkubwa sana, lakini pia na uzoefu unabakia kuwa ni uzoefu, kitu ambacho Diarra yaani kilikuwa anathibitisha hasa katika mechi hizi kama hizi. Yeah, anamtumia Diarra. Yeah. Kikubwa ndio maana wanasema kwamba kila kocha huwa ana style of play ya kwake, kwa sababu katika training za wachezaji huwa wachezaji tunawafundisha. Of course hata mimi pia ndio nilifundisha miaka hiyo, tunawafundisha unatakiwa utekeleze mahitaji ya kocha wako.
Tena mtakuja kwa mtu maiki huu simu unajaribu na wewe kufanya makosa
Sababu sio kila kocha ana falsafa yake.
Huyu mtangazaji wako ambaye anajaribia uchaguzi kwenye mechi kama hizi, sio kumkatalia mshika mechi.
Kuna kocha ana falsafa style of play aina hii, kuna kocha mwingine ana falsafa style of play aina hii. Kwa hiyo wewe mchezaji unatakiwa kuendana na falsafa ambayo kocha wako.
Usiku mchaguzi akumshika wenzio.
Kwa hiyo kwa Diarra ni kweli kipindi kilichopita kocha Gamondi alikuwa yeye yake, lakini unaona kabisa sasa hivi jinsi ambavyo mwalimu anampa nafasi anaonyesha kile ambacho ana uwezo nacho, kile kitu ambacho anathibitisha kwamba ana mchango mkubwa katika nafasi ambayo huwa anaitumikia, nafasi ya full back right, na sio tu full back right, kwa maana ya siku hizi wanaita wing back, kwa maana hata kwenye kuattack, kwenye kushambulia, lakini pia na kwenye zamani ndio ilikuwa full back, yani kazi yako ni
Kwa mwenyewe ndio umeona huyu? Unaona leo akatalia kama umetafuta kesi yako anakufunga hizo kwanza. Hapa na mimi nimetafuta uchaguzi wangu anakaa pembeni. Kwa sababu hapo huwezi kufanya excuse. Hapa kwenye au ndio Mungu anjua wenyewe.